Nataka nibadilishe swali. Humu msikitini tulokaa nyie pamoja na mimi, tuna akili hatuna? Unaona kidogo sauti zimepungua. Sauti zimepungua sababu baadaye ya swali la pili. Alikuwa nirudie tena. Tuna akili au hatuna? Hawa basi naomba mmoja anaambia akili ni nini? Ni marufuku kudai una akili wakati akili hujui. La yajuzu li ahadin an yadda'iya annahu malikun li shay'in laysa ya'rifu. Marufuku mtu yoyote kudai analo jambo wakati hilo jambo lenyewe halijui. Ukisema hapa nina akili, lazima uwe unaweza kusema na kutueleza akili ni jambo gani. Ukiona hujui akili ni nini, basi akili huna. Mtanisame mfuneleo ushakaja katika maana tuambia hatuna akili, sio mimi. Sio mimi, usiseme unazo akili wakati hujui. Mtu mmoja nimemuuliza juzi hapa mwezi wa Shaabani, leo unazo akili? Akaniambia ninazo. Nikamwambia akili ni nini? Akaniambia akili sasa. Mimi sijui akili. Umeona kosa akili? Anambia nini? Anambia akili ni kutafuta pesa. Amefahamu hivyo. Al-aqlu talabul fulus, al-nuqud, kutafuta pesa ndio akili. Huyo bwana kaelewa hivyo. Na maana yake unajua, kwa mafumo hayo, ukiwa na pesa wewe ndio una akili kupita wengine. Jamani, kuna mtu ana pesa kuliko watu wote na hana akili hata moja. Basi Mungu atupe akili inshallah. Labda niwasaidie msaada. Upo msaada. Msaada upo kutoka kinywani kwa Mtume Muhammad. Upo msaada. Kwa sababu Mtume amewataja watu wenye akili. Hata Mungu pia akawataja watu wenye akili. Mimi siendi kwa Mungu, nakaa hapa kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume kasema al-aqilu. Al-aqilu man la yansa al-mauta wal-bila wala ya'udu ghadan min ayyami hayatihi. Mwenye akili. Sasa huyu ni Bwana Mtume Muhammad. Ukitaka kujua una akili huna, sikiliza hadithi hii. Al-aqilu man la yansa al-mauta wal-bila wala ya'udu ghadan min ayyamihi. Mwenye akili, na lugha alotumia Mtume la haja lahu, yani la haja li hadhihi lugha ila maajim. La, kwa lugha hii ya Mtume hakuna haja ya kamusi. Kamusi inatakiwa. Mtume akasema al-aqil, wazi wazi. Mwenye akili ni mtu ambaye hasahau kufa na kuoza kule kaburini. Kila muda ukikaa uwe unakumbuka kufa, na baada ya kufa utaoza kule kaburini. Ndio mwenye akili. Hadithi inaendelea, wala yaudu ghadhan min ayyami, mwenye akili haihisabu na kesho kuwa ni katika siku zake za kuishi. Jamani, nimeona mwenye akili mmepoa kabisa hapa, mnapima, kila mtu anajua nina akili sina. Tuongee kidogo kidogo. Mwenye akili ni mtu hasahau kufa na kuoza kule kaburini. Hebu nipe siri yako Muislamu unakaa siri, lakini na mimi ukinipa hiyo siri simwambii mtu. Toka asubuhi mpaka saa hizi umewaza kufa, lakini siri mimi nakuhakikishia simwambii mtu, wewe na mimi. Toka kulipokucha hadi muda huu umeshafikiria habari ya kufa? Na mimi tuna akili hakuna. Mtume kasema mwenye akili ni mtu ambaye hasahau kufa na kuoza, hasahau. Mimi na wewe toka tumeamka mpaka sasa karibu magharibi ingie, umekumbuka kufa? Umekaa mahala ukawaza habari ya kufa? Kuna dakika itakuja usiyoijua, na haiji kwa hiari yako. Dakika hiyo haitosubiri umalize mipango yako. Dakika ya kufa umekumbuka toka asubuhi. Kuweni waungwana, kuweni na insafu, kuweni waadilifu. Mimi nitakuwa wa kwanza. Watu wote hapa ambao toka asubuhi habari ya kufa haijapita kwenye kichwa chake, ainue mkono juu. Wa kwanza mimi. Mimi sijawaza kufa. Muongo anayetudanganya aache mkono chini. Mwenyezi Mungu, sisi wote hatujaanza kufa, hajakumbuka toka asubuhi. Ashusheni. Tuna akili hatuna?
Sasa naambia tunazo, sasa hivi sauti imepungua kidogo, lakini narudia tena, tuna akili hatuna? Wala yaudu ghada min ayamihi, mwenye akili haihisabu na kesho kuwa ni siku yake. Sisi vipi hali yetu? Hali yetu vipi? Kuna watu hapa ukimsikiliza ratiba zake na mipango yake, sio tu kesho, ana mipango ya miaka 20 ijayo mbele. Atakwambia sasa mwakani mimi nitanunua shamba Kisemvule mwakani, lakini mwaka unaokuja watatu nakusudia nioe mke wa pili, kwa sababu kuna mathna wa thulatha wa rubaa mwaka kesho kutwa. Hakadha tunazo akili hatuna? Semeni wasiwasi gumu, swali gumu sana, lakini tujibuni tena. Sasa sio kweli, tujibu hivyo hivyo, linauma linaumiza umiza. Sasa tunafanyaje? Tuna akili hatuna sisi? Basi sawa, Mungu atupe akili na wachana na akili. Jana wameitwa watu wanaitwa amani.